Kwenye sehemu hii ya jarida nikiendelea na mazungumzo ya kutathmini matukio ya wiki, nikimhusisha Omulo Junior ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya siasa kwenye chama cha ANC, na vilevile nikimhusisha Nurdin Kagai ambaye ni mchanganuzi wa siasa na ni mwanasheria. Karibuni kwenye awamu ya pili, tukiangazia swala lingine ambalo lilikuwa kuu juma hili ni mitihani ya kitaifa hususan ya KPSEA na KCPE. Huu ndio ulikuwa ni mtihani wa mwisho wa kufunga mfumo wa 844 katika kiwango cha msingi, yani KCPE. Tuna hisia zipi kuhusiana na mfumo huo kuenda kutamatika tukianza kujishughulisha rasmi kikamilifu kwenye mtaala wa umilisi ama CBC?
Kwanza kabisa tunafaa tukumbuke ya kwamba kuna hali ya hatihati kuhusu masomo, sababu kuna ile ni formula wanasema haieleweki pia. Kuna zile junior secondary ambazo mpaka leo hazijajengwa, hazina madarasa tena. Leo magazetini nimeona kuna shida ya pesa bilioni 54 mashule hayapata pesa.
Yeah.
Unapata tuna shida kubwa, lakini kutatua ndio shida. Inamaanisha Kenya tuna pesa, lakini ile priority ndio hatuna. Sababu unakuta vile ambavyo tunatumia pesa kwa safari, kuna yule controller wa budget anasema ile mshahara ambaye anapata na ile ambayo imeandikwa ni mara tatu, lakini ile anapata hapati hiyo. Upate kuna ni shida hiyo, ni ufisadi tuseme. Kuna wale ambao wanaeneza ufisadi, kuna wale ambao hawaelewi umuhimu wa masomo. Kuna wazazi ambao sasa hivi, kitambo awali tulikuwa na ile wanasema subsidized education, ile secondary education. Sasa hiyo pia inaenda kutolewa. Jukumu yote ile ya kulipa itakuwa juu ya mzazi. Mapato ya bado yako chini, ushuru iko juu, maisha ni ngumu. Na upate mbunge wako akupa basari anakupa 2,000 ama 3,000. Kama tuseme school fees itakuwa 70,000, 2,000 itakusaidia nini? Mtoto hataweza kwenda shule. Lazima wale ambao wanaangalia masomo wakae chini waweze kuona vile kila mtu atapata nafasi ya kuweza kusoma. Sababu tukiweka masomo yaweze kuwa kwa wale ambao wenye pesa, wale ambao hawajiwezi na wana akili ya kuweza kusoma watajipata ni maskini. Si kupenda kwao. Na unajua wakiwa maskini basi huleta shida kama uhalifu na mambo kama hayo. Ni vizuri vile ambavyo tunaongea ile 100% transition kutoka chini kwenda juu, upate wakiweza kumaliza shule kama hawa ambao wanamaliza hii 844 wanamalizia, wakiweza kumaliza primary waweze kwenda sekondari, lakini kuwe na fedha kuwapeleka. Bila hiyo itakuwa wamesoma bure. Pate mtu amaliza shule ya msingi mpaka sasa na yeye tena shule ya sekondari kwa sababu hana pesa, na hiyo itakuwa kidogo mmdhulumu mtoto yule. Ndio.
Omulo, tupo tayari kwa mfumo kamili wa CBC kwa sababu tunaposema tunaanza kumaliza mfumo wa 844 tunaingia kwenye mfumo wa CBC kikamilifu ambao nahisi pia wengi bado hawajaufahamu unavyofanya kazi.
Serikali iko tayari. Unajua ile kitu iko ni communication ambayo unajua unakumbuka ilileta utata wakati ule mwingine, lakini rais mwenyewe alisema kwamba akipata uongozi ataweza kuhakikisha kwamba apatie watu nafasi ya kusema vile wanataka, na hiyo ndio sababu alileta kitu ile inaitwa Presidential Party on Education, waka tafuta maoni ya wananchi, wakaweza kuandika ripoti, na saa hii serikali hii sekta ya elimu imepewa bajeti kubwa sana, na hiyo bajeti, unajua wale wanapiga kelele ni wale ambao walikuwa wako na uwezo na walikuwa bado wana benefit kwa hii mambo ya HELB. Kwa hivyo serikali imeweza kuleta ile mfumo mpya na mipango ya kuhakikisha kwamba kuna wale ambao wale hawajiwezi wataweza kupata scholarship kutoka kwa serikali. Kuna wale ambao wako na uwezo wa kulipa na kwa sababu wanapata mshahara wataweza kulipa school fee, wataweza kulipa karo. Kuna wale ambao hawajiwezi kabisa kwa sababu watatumia ile inaitwa means strategy ya kuhakikisha kujua nani ana uwezo na nani ako na uwezo. Kwa hivyo kuna watu wamechanganyikiwa, lakini ile kitu ile muhimu ni kwamba iko budget ya kujenga madarasa, ya kuhakikisha kwamba hii mfumo imeweza kusucceed, kwa sababu ukilinganisha na enzi zetu wakati tulikuwa tunafanya subjects mingi kama nane, tuliweza kufanya physics, mathematics, vitu kadhaa kadhaa, historia.
Na wakati huu hata ukijaribu wakati unafanya kazi unajaribu kujiuliza hizo vitu imekusaidia na nini. Lakini hii mfumo mpya inaweza kupatia mwanafunzi nafasi ya kuchagua ni nini anaweza kuchagua kutoka mwanzo mpaka mwisho, ili aweze kuendelea na ile talanta ambayo ako nayo na elimu ambayo atapata shule.
Nafikiri swala kuu sio bajeti na pia vile vile mikakati kuwekwa, lakini ni utekelezaji. Kwa nini mpaka sasa hivi tumeona mfumo mpya wa kuchagua ufadhili ulivyoletwa na serikali na wanafunzi wakakwenda pale kujiandikisha, bado tunaona kwamba kuna fedha ambazo hazijafikia wanafunzi ambao wanahitaji fedha zile? Tukumbuka wakati ule walipokuwa wanarejea shule, serikali ilikuwa imesema waende na vyuo vikuu viruhusu wanafunzi waje na pesa zitatumwa, lakini inaonekana ni kama fedha hizo hazijafika, na iwapo zimefika basi hazijafika kwenye kila chuo kikuu, na kuna wanafunzi ambao kulingana na ule mfumo wa serikali waliotumia kujiandikisha ambao ndio wa kisasa unaweka kwenye makundi, bado hawajapata fedha zile, na iwapo walipewa ufadhili basi inamaanisha wanazihitaji. Kukosekana kwa fedha ni kutowajibika ama ni kutokuwa kwa fedha zenyewe, Nurdin?
Fedha ziko, sababu ujue serikali ina pesa. Ni kutowajibika na kutotumia fedha mahali fedha inahitajika. Sababu upate kuna wale ambao wanatumia fedha kwa mambo ambayo sio kwa, ukilinganisha na masomo ya watoto si ya kimsingi sana. Na upate pia mfumo ule ule juzi tena umesema unaubadilisha, kwa sababu ule wa kwanza ambao walitoa haukuwa unaeleweka. Mfumo wa kuweza kugawa nani anahitaji zaidi, nani anahitaji.
Mwenye makundi.
Kwa sababu tukisema kuna yule ambaye anahitaji na yule hahitaji, zaidi ya nusu ya nchi hii ni watu ambao hawajiwezi. Tuseme kweli, kwa sababu ukiangalia ile asilimia ya anaojiweza na hawajiwezi, wale ambao hawajiwezi ni wengi. Sasa upate kuna vile wamesema watabadilisha mfumo ule ambao walikuwa wameweka, ile ilikuwa inawagawa watu mara tatu. Sijui watakuja na nini, kwa sababu lazima ujue, lazima tupatie watoto nafasi ya kuweza kusoma. Tusipokuwa na nchi ambayo watu wasomi, basi itamaanisha hata ile Vision 2030 ambayo tunayo tutakuwa tunaitengenezea nani? Maana kwa shughuli gani? Sasa lazima pesa ambayo tunayo iende kwa kazi ile ambayo inahitajika. Lakini lazima kwanza tuweze kuziba zile shimo za ufisadi. Ni kweli?
Na Omulo, kamati kama ulivyotaja rais aliyochagua pia na mapendekezo mengi yakaanza kutekelezwa ama yalikuwa yaanze kutekelezwa, fedha zikasemekana kutengwa. Bado kuna matatizo ya baadhi ya wanafunzi kukosa fedha za matumizi na pia vile vile ambazo wanazihitaji. Kumbuka HELB ni fedha ambazo mwanafunzi anapewa hata zile za kufanya matumizi ya kawaida madogo madogo ya pale ya chuoni ili aweze kujikimu.
Ile kitu mimi najua na mimi naongea na ile confidence kwa sababu hizi ni vitu ambayo naelewa kwamba unajua wanafunzi ambao waliweza kupata nafasi ya kwenda chuo kikuu ama university, unajua walikuwa wanafanya application, wanajaza fomu online, na wanafunzi wengi sana wameweza kuapply karibu milioni 1. Unajua lazima kuwe na ile mikakati ya kuhakikisha kwamba hizi forms wamejaza, wameweza kufanya uchunguzi, wajue nani anahitaji pesa fulani, nani anahitaji loan fulani, nani anahitaji scholarship na nani anaweza kulipa peke yake. Kwa hivyo unajua ile shida iko ni Kenyans ama Wakenya wana subira, na wale ambao wanafanya hii kazi, kwa sababu unajua HELB walichange sura yake, siku hizi ni kitu tofauti. Kwa hivyo saa hii unajua change is stubborn. Unajua lazima watu wakubali iko change, na rais ako tayari kuhakikisha kwamba ameweka mtu pale ambayo anaelewa elimu. Machogu anajua chenye anafanya. Kwa hivyo lazima tukue na subra, tuhakikishe tujue kwamba au wananchi ama wanafunzi wataweza kupata pesa yao na wataweza kupata. Na memo ilitoka Ministry of Education ikaenda hizi university institutions, lakini unajua hawajaweza kuhakikisha kwamba wameadmit watoto, kwa sababu hata kama bado walikuwa wanangojea fedha, lakini kuna communication ambayo ilitoka kwa serikali kuhakikisha kwamba wameweza kupata hiyo nafasi na wamepata ile environment ambayo inatakikana ya masomo, wakingojea ile fedha ambayo inatakikana.
Naam, tukimalizia katika swala la elimu, nikipata maoni yako Nurdin, kumekuwa na wasiwasi iwapo wanafunzi waliomaliza mfumo wa 8-4-4 kwenye darasa la 8 wataweza kupata nafasi za kuingia katika sekondari wote, kwa sababu kumbuka kuna ile sekondari ya ngazi ya chini ya mfumo wa CBC kwa wale waliomaliza gredi ya 6, lakini tunamalizana na mfumo ambao bado kuna wanafunzi wanaohitaji zile nafasi. Zaidi ya wanafunzi milioni 4 wamefanya mtihani ule. Tatizo liko wapi? Kwa sababu shule zilikuwepo na hao wanafunzi walikuwepo tayari na wangekwenda kwenye madarasa ambayo ni ya sekondari kabla ya mfumo huu kuishia.
Ni wapi ambapo kumekuwa na tatizo na labda kuishia kuwepo na nafasi kidogo kushinda vile zilivyotarajiwa?
Kwanza kabisa na ningependa kusema ni kutojipanga kwa serikali. Kitu cha pili ni ile communication. Sababu ujue vile ambavyo mambo yako haeleweki. Hata wale ambao wamefanya mtihani wao ya shule ya msingi hawajui mbele ni vipi. Ndio hao ndio wale wa mwisho wanafanya hiyo 8 4 4. Sasa kwa kimsingi inamaanisha wanafaa wamalize hiyo 8 4 4. Lakini sasa tunajiuliza wataenda sekondari wamalizie hiyo ama kuna mfumo ambao utabadilika? Lakini unajua haiwezi badilika. Ikibadilika inamaanisha hao utakuwa umewachanganya. Sasa ni vizuri wao waweze kwenda wamalize hiyo nne yao ambayo inabaki, ndio waendelee na maisha yao kwenda mbele. Lakini naona hapo mbele zaidi, hata ukimaliza hiyo nne ya shule ya msingi kutakuwa na ile nne ya chuo vikuu, ya vyuo vikuu ambayo hatujui itakuwa vipi. Sasa ni vile lazima serikali iweze kutoa communication nzuri, iweze kutuambia mambo yamepangwa vipi, kwa sababu wazazi lazima, kuna wale ambao katika hali hatihati hawajui mbele ni vipi. Na pia ukumbuke pia kuna wale watoto ambao wanafanya masomo yao katika eneo zile ambayo kuna vita ama kuna ghasia, iwe ni Pokot, iwe ni Baringo. Pia wale wana shida sababu hakuna mashule, na wakiwa shule kuna wale ambao wanakuja wale ambao wahalifu wanakuja kupiga kufyatua risasi huko, wanakuja kuwatishia ama wanakuja kujificha shuleni. Lazima pia watoto wale waweze kuwa na nafasi kama kila mtu, kwa sababu ujue mtoto yule anashindana na yule ambaye ako Nairobi, haki iko wapi pale? So lazima ile ghasia ambayo iko kule pia lazima itatuliwe na serikali iweze kusaidia ama iweze kuachilia pesa ndio shule ziweze kujengwa.
Naam.
Bila mashule ujue hawawezi soma, kwa sababu bado mpaka wa leo tuko hapa tunasema oh, tumekuwa na miaka 60 ya kujiongoza na kuna watu wanasoma chini ya miti. Sherehe gani hiyo? Nasherehekea nini?
Naam, asante. Tuangalie swala lingine kwa muda mfupi kwa sababu muda pia unaendelea kuyoyoma. Swala la gharama ya maisha limeonekana kuendelea kuwakera Wakenya. Pia vile vile tukiona makusanyo ama mapato yaliyokusanywa na KRA yakiwa yako chini kwa hususan bidhaa za petroli kwa kiwango fulani, kwa sababu nafikiri pia kumekuwa na kupungua kwa matumizi ya bidhaa hiyo kulingana na bei ilivyo sasa hivi na mfumuko wa bei za bidhaa hiyo ya petroli. Ilikuwa ni swala ambalo awali kamati ya maridhiano ilikuwa imesema haitalizungumza, upande mmoja wa serikali ukisema haitakuwa kwenye orodha, lakini kisha wakaafikiana katika mazungumzo, na sasa hivi kamati itakuwa inajadili swala hilo ikihusisha pia wataalamu ambao wanaufahamu zaidi kuhusiana na masuala ya uchumi na masuala mengine kama hayo. Kama taifa tumejiweka kwenye nafasi ambapo pia sarufi yetu sasa ukilinganisha na dola na hata sarufi ambazo zipo kwenye nchi jirani kama ya Tanzania inaendelea kushuka thamani. Tuwe na matumaini tunaweza kujikwamua, kwa sababu tusipo sijui tutakuwa kwenye nafasi gani. Omolo.
Lazima tukuwe na imani kwamba serikali iko na mipango kabambe ya kuhakikisha kwamba gharama ya maisha imeshuka, na unaangalia kwamba unajua jukumu ya gharama ya maisha ni jukumu ya serikali ambayo imechaguliwa na wananchi, sio jukumu la jopo ama hii committee ya dialogue. Kwa sababu unajua Azimio walikuwa na ile manifesto yao, Kenya Kwanza iko na manifesto yao. Na unajua sisi ile kitu tuliambia wananchi kwamba tutaweza kusubsidize mambo ya fertilizer, na tulipatia wananchi farmers fertilizer, na wameweza kuvuna mahindi. Na hizi mahindi unajua tumeweka mikakati, serikali imetangaza kununua mahindi kila bag moja wananunua 4,000, na wameweza kutafuta dryers na mahali watapeleka, kwa sababu tunataka kuondoa wale macartels ama middlemen ambao wanachukua mahindi kwa bei rahisi na wanauza nje. Kwa hivyo ile kitu muhimu unajua, kwa sababu agriculture ama ukulima ni backbone ya Kenyan economy. Kwa hivyo kama tunaweza kununua mahindi na tuweke kwa store ile inatakikana, na pia tulete bag zingine ambayo itaweza kucaution ama kuangalia mambo ya chakula iko kiwango fulani. Hii mambo ya mafuta unajua ni mambo ya dunia. Iko vita Ukraine na Russia, iko factors tofauti tofauti ambayo inafanya gharama ya fuel inaenda juu. Lakini mimi nalaumu wabunge kwa sababu kama hizi taxes zote ambazo zimewekwa kwa mafuta, VAT, vitu kama hizo zote, hao ndio wanajadiliana bungeni, na hao wenye wanapiga kelele pale hii pande nyingine ya upinzani Wako na jukumu na wako na nafasi huko bungeni kuhakikisha kwamba wamerekebisha hizi taxes ambazo ziko pale. Kwa hivyo Ruto amejitokeza na anajua kwamba gharama iko juu, lakini anajaribu pale kama rais ambaye alichaguliwa na wananchi, tumpatie muda, watu wakuwe na subra kuhakikisha kwamba baada ya miaka moja, mimi niko na hakika kwamba hata unga itarudi chini kabisa na wananchi wataweza kusherehekea.
Naam, Nurdin, nafikiri masuala ya bunge kila mmoja anaelewa yanavyokwenda na pia Omolo anaelewa idadi kubwa ya bunge ni kina nani na iwapo hata wakipiga kelele na kupiga kura kama zitafanya.
Anaelewa.
Kwa hivyo usitudanganye hapa na masuala ambayo unayafahamu na Wakenya wengine wanayafahamu.
Usidanganye. Mwambie.
Swala la gharama ya maisha, ukiangalia mfumuko wa bei za bidhaa za petroli, watu wengi wanajiuliza vita vya Ukraine vinaathiri dunia nzima. Kwa nini Tanzania bei ipo chini? Sasa hivi shilingi yetu ilikuwa unabadilisha kwa 22 za Tanzania, sasa unabadilisha kwa 16. Watanzania wanaona vile ambavyo pia thamani ya sarufi yetu inashuka. Na mataifa mengine jirani ni vivyo hivyo ukilinganisha na dola. Kuagiza bidhaa kutoka nje, wanauchumi wanakuambia kwamba utakuwa unazidisha kukosesha ile dola nchini kwa sababu unaitumia kununua bidhaa za nje na tayari haipo ya kutosha, ilhali tunafaa kukatiza kununua. Omolo anazungumzia masuala ya kununua magunia na kuyaweka kwenye dryers na masuala mengine kama hayo. Maoni yako ni yapi kuhusiana na mwelekeo tunaochukua kama taifa kupambana na uchumi unaodidimia na gharama ya maisha?
Kwanza kabisa gharama ya maisha imeenda juu kabisa. Unajua gharama ya maisha sio mahindi vile anaongea. Kwa sababu gharama ya maisha ni hata stima ni bado ina gharama.
Swadaka.
Ujue unaambiwa mtumie magari ambayo ni elektroniki, lakini hakuambii stima imepanda bei.
Yako?
Unaambiwa tunataka kufanya maisha iweze kuwa afadhali, alafu kisha mnaweka ushuru, mnapandisha ushuru kwa mafuta. Unajua mafuta ikipanda kila kitu inapanda, na ndio maana unaona watu wanashangaa. Lakini pale kidogo ambapo walikuwa katika campaign walituambia vita vya Ukraine na Russia ama Urusi havisaidii vile ambavyo tunaona mafuta yanaenda juu, lakini sasa wanatuambia ni vita hivyo. Sasa ni vile unajua uongo ni mwingi, hiyo ndio shida. Tuanzie pale. Alafu kitu cha pili, watu lazima watulie, waanze kufanya kazi. Shida ambayo tunayo ni kwamba watu washaingia katika hali ya kuweza siasa za mwaka 2027. Hiyo ndio shida ambayo tunayo. Kila mtu anajipanga vile. Kuna wale ambao wanajipanga mwaka wa 20 na 27 na kuna wale ambao wanapanga mwaka wa 20 na 30. Unaona? Kuna wale ambao wameweza kujipanga mapema na kuna wale ambao wanajipanga kule. Sasa shida ambayo tuko nayo ni kwamba watu watulie na wafanye kazi. Sababu ujue kuna wale ambao waliamini serikali hii ikiingia watapona. Lakini wanashangaa. Unajua mtaani wanasema walitoka ilikuwa bottom up. Lakini ile bottom ambayo walikuwa sasa wako basement 1. Kidogo watafika basement 3. Vile ambavyo uchumi iko.
Nurdin analeta mambo ya mzaha wewe.
Wasiporekebisha, ukweli ni kwamba wasiporekebisha, hali ya maisha imekuwa gumu. Hata sasa hizi tuseme ukiingia hata katika ni supermarket ufanye ile wanasema shopping, utashangaa vitu ambavyo utanunua. Sababu lazima serikali ikae iangalie watu hao wanaumia. Ujue kila kitu kinaenda juu isipokuwa mapato. Na hapo ndo shida iko. Ndio maana nakwambia hatuna shida ya kuchukua pesa. Pesa tunaweza wanapata kutoka ushuru. Serikali ina pesa. Shida ni pesa ile inatumika wapi? Kwa sababu kumbuke kuna wale ambao wanafaidika zaidi na kuna wale Wakenya ambao ni wengi ambao walikuwa na nia ama walikuwa naona serikali hii ikiingia tutapona. Ndio amesema wapatiwe muda, tumewapa muda mwaka mmoja ndio huo. Lakini kama itakuwa hivi basi hata hakuna haja ya muda. Itakuwa ni kama mwanafunzi ambaye amekaa shuleni kutoka class 1 hadi class 8 hasomi, lakini siku ya mtihani anaandika, anaomba sasa, Mungu nisaidie, utasaidika vipi?
Na muda umetupa kisogo na tumeanza kula muda wenyewe. Nafikiri swala la gharama ya maisha linahitaji kupewa labda siku nzima kuweza kulijadili. Mtazamaji, nitakuwa natamatishia hapo. Nilikuwa nimemhusisha Omolo Junior ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya siasa katika chama cha ANC. Asante sana kwa kuja na kwa muda wako. Vile vile nilikuwa nimemhusisha Nurdin Kagai ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na pia ni mwana